Nani?
Tanda, nisingeweza kukaa miezi yote hiyo bila kukuona. Uvumilivu umenishinda. Leo nimeamua nije nikuone. Tanda, Tanda! Huyu atakuwa amekutwa na nini? Au ndio yale maajabu ya hii nyumba? Acha nikae hapa hapa nimsubiri mpaka apate fahamu. Najua tu ataniambia shida ilikuwa ni nini. Haiwezekani anione mimi mpenzi wake alafu aanguke mpaka apoteze fahamu. Hii ni mada kesi kwa upande wangu asipozinduka. Oh, nitakuwa nimeatimba.
Naomba tambi mbili na chumvi.
Ah, okay. Tambi ni moja tantani sita. Tambi hii au hii? Mbili na chumvi.
Aya, asante.
Karibu.
Yeah, babe, vipi? Mambo?
Poa, vipi?
Fresh. Nimepaka kwenu lakini bahati mbaya sijakukuta, lakini ukweli ninao furaha nimekuona tena hapa.
Itapendeza kama tukiondoka wote nyumbani kwa sababu mguu huu ulikuwa ni wako, nilikuwa nimekuja kukuchukua mpenzi wangu turudi nyumbani.
Naona kabisa umevurugwa. Yaani tu nimevurugwa. Yaani mimi nirudi pale kwako? Siwezi kurudi tena pale nyumbani kwako. Yaani kwa nilichokiona siku zile, siwezi tena nikarudi pale nyumbani kwako.
Kiukweli hii ni hali ya mpito, itapita, itaisha. Tafadhali naomba unielewe. Hichi ndio kipindi ambacho mimi nakuhitaji kwa kweli tuweze kuwa pamoja. Nakuomba tafadhali, nakuomba please, nielewe mimi ninachokueleza, please nakuomba.
Tanda, kama huwezi kuhama pale kwako, mimi utanikosa.
Na sio kwamba mimi sitaki kuhama kwenye ile nyumba, nataka kuhama hata kesho. Lakini unajua nini? Kila ninapojitahidi kutoka pale ninashindwa. Nielewe, mimi napitia wakati mgumu sana. Please, niomba unielewe.
Kwa hiyo kama huwezi kuhama, mimi nikusaidie kitu gani? Wewe umeng'ang'ana ile nyumba, umechanjua wewe ile nyumba. Yaani tu huwezi kuhama. Kwa hiyo nataka mimi nije nikae pale na zile shida zako? Tena naomba uniache, yaani uniache kabisa. Uniache kapambane mwenyewe na majini yako. Sawa? Tanda. Tena naomba usinitafute, yaani usinitafute kabisa. Naomba usinichanganye kabisa, yaani usitaki kunitibua. Tena usinichanganye kabisa mimi akili yangu, nisije nikujezea nzi hapa. Sawa?
Na Nachi. Kaka, kiukweli unajua mimi nashindwa kukuelewa. Last time nilikuja na nikakuomba msaada na ulionesha una moyo kabisa kunisaidia. Lakini tulipofika eneo la tukio ukakimbia. Shida ni nini?
Tanda, unajua kwa kilichotokea jana, hata kama ungelikuwa ni wewe, sidhani kama ungeendelea kubaki pale. Embu jaribu kuvuta picha. Mimi nimefika pale, tunafungua mlango ufunguki. Na mpaka wewe mwenyewe umehakikisha, ukajaribu kufungua mlango ukagoma. Nikajaribu basi hata kujaribu ile kuchunguza chunguza pale, sauti ninazozisikia mle ndani. Yaani nasikia vitu vya ajabu ajabu, vitu ambavyo sijawahi kuvisikia. Hivi unajua nilikuwa nasikia nini pale? Hata kama ungekuwa ni wewe kaka, usingeweza.
Lakini Bachu, mimi nilikueleza kila kitu. Hakuna kitu kipya, hakuna kigeni ambacho sikukueleza pale. Nilikueleza kwamba ile nyumba ina mauzauza. Umeelewa? Sasa kama wewe tu mambo ya nje hukufika ndani, lakini uliogopa ukakimbia, unaweza ukaassume mimi ambao unaishi mle ndani napitia maumivu kiasi gani. Hivi unaweza kuamini kwamba siku ile ulivyoondoka ule mlango ulifunguka? Yes. Na wale kilikuu walifika pale kwa ajili ya kunihamisha, lakini walishindwa. Kila tulipokuwa tukitoa vitu kwenye ile nyumba vinarudi ndani. Walishindwa na mwisho wa siku waliondoka.
Unajua unanivuruga, yaani unanichanganya. Ina maana unataka kuniambia kwamba baada ya mimi kuondoka ule mlango ulifunguka?
Yes.
Sasa kama ule mlango ulifunguka baada ya mimi kuondoka, na wakati tulijaribu kufungua na wewe mwenyewe ulihakikisha mlango haukufunguka.
Kaka, ndo iko hivyo.
Unajua ni vitu vya ajabu eh? Kiasi kwamba ukiambiwa huwezi kukubali. Sasa kama sisi tumetumia nguvu na kila kitu ambacho tunakijua, mlango ulikataa kufunguka. Alafu mimi kuondoka tu mlango ukafunguka. Ina maana basi naweza kusema ile nyumba imekuzoea.
Bachu, wewe ni wa kuongea maneno haya? Unajua wewe umekuwa msiri wangu sana na vitu vyangu vile ambavyo vinautesa moyo wangu nimekuwa nikikushirikisha. Umekuwa ukitatua, sio mimi tu. Nakumbuka hata kipindi tunasoma shule umekuwa ukitatua pia na matatizo mazito ya watu wengine. Na kushangaa sana kwenye hili unakuwa you are not stick kuhakikisha kwamba tunalisolve hili tatizo. Mwisho wa siku unaniambia vitu ambavyo to be honest haviniingii kichwani. Help me, nahitaji msaada wako.
Najua ni namna gani uko kwenye kipindi kigumu. Yaani najua ni namna gani unavyohaswa kulimaliza hili jambo. Lakini kuhusu mimi unaweza ukanilaumu bure. Wewe unaweza ukanipa lawama mimi ambazo hazinihusu. Yaani unaweza ukanibebesha mzigo ambao kuna muda ni kama vile umenibebesha gunia la misumari alafu nikiwa nimenyoa kipara. Ndio maana nikasema hata kama ungelikuwa ni wewe, sidhani kama ungeweza. Unajua Tanda, sio kwamba sitaki kukusaidia. Najua ni jinsi gani moyo wako unaumia kwenye huu mtego ulionasa. Lakini brother, hili jambo sio jepesi kiivo kama tunavyofikiria. Hili jambo limekuwa gumu, lina ugumu. Yaani kuna kitu ndani yake. Ndio maana nikakwambia kwamba lazima tutumie watu ambao wanaweza kutusaidia. Ni namna gani tunaweza tukalisolve hili jambo. Ila hivi hivi tu tukiendaenda lazima itatuia vigumu ndugu yangu. Hatutaweza. Ila ni kama vile kuna kitu nakiwaza ambacho nahisi kuna jambo naweza nikakusaidia.
Jambo gani hilo?
Utakuwa tayari lakini?
Hata ukitaka sasa hivi mimi niko tayari bro. Kwa high stage niliyofikia niko tayari kwa lolote.
Serious.
Mhm.
Okay.
Mm?